Karibu tena kipindi chako cha Knowledge and Civilization kwenye TV yako ya Nabii Vaileth. Mimi niseme ulioko nyumbani, ulioko kazini, kwenye biashara yako sehemu mbalimbali, kwenye private car, kwenye public car. Mimi niseme naomba uteksikie, usikilize kipindi hiki cha Knowledge and Civilization. Stay tuned. Lakini niseme kabla yote tumshukuru Mungu kwa maana yeye Mungu anaweza kila jambo. Asante mtakatifu, mtakatifu Bwana majeshi. Mungu nakushukuru kwa maana Mungu unaweza. Asante kwa kutia nguvu mpaka muda huu Mwokozi. Mungu nakushukuru, ni wengi ambao wako hospitalini, wengine hawapo, wengine wamefariki kabisa duniani hawapo. Ila kwa neema yako Baba tuko salama. Sio kwamba ni mwaminifu sana mbele zako, la hasha, ila kwa neema yako Baba, na asante hata kipindi hiki ambacho Mwokozi cha Knowledge and Civilization tunaposema juu ya ujumbe huu Mwokozi uweze kuingia kila mmoja mmoja, ili familia yao mbalimbali ambao Mwokozi zimeanza kuwa na changamoto mbalimbali Mwokozi uweze kufunguliwa ya Mwokozi. Naye Mungu umesema deliverance ya kwanza ni akili yake na ufahamu. Mungu achia neema ili kila mmoja mmoja aweze kuelewa katika jina la Yesu Kristo, na Mungu wa mbinguni abarikiwe. Amen. Yes, somo la leo ni linahusu kwamba usiwe mmojawapo wa sababu ya kumfanya mtu apitie maumivu makali au kulia. Usiwe mmoja wa sababu ya kumfanya mtu alie au apate maumivu katika maisha yake. Sema in English, sema never be the reason of someone else to pain or cry. Nini ni changamoto inasababisha mtu akapitia maumivu? Yamkini watu wanasababisha maumivu ya mtu fulani kupata changamoto kupitia maumivu katika familia zake, katika biashara, katika kazini, kwenye mahusiano ya ndoa au kwenye ndoa zao. Sio watu ambao wanasababisha, hapana. Ni watu wa karibu yako, ndugu yako, rafiki yako, ndugu zako wa karibu wa damu moja, hata wakati mwingine hata wazazi wako waweza kuingia kwa kupitia maumivu makali, maumivu makali sana, ukaanza kujuta ni bora nife. Lakini nakwambia usiogope, yupo huyu Yesu ambaye ni rafiki wa kweli, anafuta machozi. Yupo rafiki wa kweli. Tusome kitabu cha Mithali 18 mstari wa 24. Mithali 18 mstari wa 24, Biblia inasema hivi: ajifanyie rafiki wengi ni kwa uangaminifu wake mwenyewe, lakini yuko rafiki ambatanaye na mtu kuliko ndugu. Sikiliza, Biblia inasema ajifanyie marafiki, ajifanyie rafiki wengi, rafiki wengi ambatanaye, rafiki wengi ni kwa uangamifu wake mwenyewe, lakini yupo rafiki ambatanaye na mtu kuliko ndugu yake. Kuliko ndugu, yupo rafiki. Na huyu rafiki ni nani? Unauliza huyu rafiki. Sikiza, yupo rafiki. Rafiki wa kweli ni Mungu. Rafiki wa kweli ni Yesu Kristo. Kuna vitu unaweza kumpa, lakini niseme kuna wengine wanasema kazi, huyu rafiki yangu, huyu ndugu yangu, unampa siri zako, unampa maisha yako hivi moja mbili tatu, unampa wakati mwingine katika mahusiano moyo wako, kujua huyu anaweza sikiliza. Ndugu yako, rafiki yako anaweza kusaliti. Biblia inavyosema siku ya mwisho kwamba wanashangaa kwamba Yesu anawaambia kwamba yamkini kuna wakati itakapokuwa itakuwa siku ya dhiki kuu, mama atamwacha mtoto wake ambao kunyonya akimbie, lakini Yesu asema hataweza kuacha. Nini? Jiulize, mpaka unafikia mama anaanza kuacha mtoto wake aliyomnyonyesha akimbie, lakini Yesu asema ndio rafiki wa kweli. Kitabu ukisoma kitabu cha Yohana mstari wa Yohana 15, tuende kidogo mstari wa 15, Yohana 15, Yohana 15 mstari wa 14 mpaka 16. Yohana, nakupea kidogo maandiko chapa hapo nyingine na lengo. Yohana Mtakatifu sura ya 15 mstari wa 14 nianze mpaka 16, nisome kama ilivyoandikwa. Anasema hivi: nanyi mmekuwa rafiki zangu. Anaambia wanafunzi wake, huyo ni maneno ya Yesu. Asema nanyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niamurio, msiwaiti tena watumwa, kwa maana watumwa hawajui aitendalo bwana wake, lakini ninyi mmewatia rafiki, kwa kuwa yote mliyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Si ninyi mliochagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nawaweka mwende mkazae matunda, matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote mwombalo Baba kwa jina langu awapeni. Sikiza, asema sitawafanya kuwa hapa kusema kwamba sitawafanya watumwa, kwa sababu watumwa tendalo halijui. Asema lakini ninyi nimewaita rafiki. Yesu Kristo, Yesu Kristo, mpe maisha yako uweze juta. Sikiliza, kuna wakati mwingine tuangalie, wakati mwingine tuangalie upande wa kazini.
Labda Biblia inasema kazini, mtu unaweza kuwa uko kazini unafanya kazi vizuri tu, unafanya kazi, unafanya responsibility na vitu vingine, lakini unashangaa uko unampa siri changamoto mbalimbali ya rafiki yako, ndugu zako pale ofisini na nini, lakini rafiki yako yule yule ghafla anageuka, anakwenda kwa bosi wako, anaongea maneno ambayo wengine sio, anachongenezea, anafanyaje? Mwisho wa siku bosi anachukua maamuzi bila kujua, wakati mwingine anakufukuza kazi, kazi unafukuzwa, lakini anasahau yule mtu aliyofanya hiyo kitu. Sikiliza, aliyofanya hiyo kitu, kuna behewa kubwa ambayo inakutegemea wewe. Una mke, una watoto, una ndugu zako wengine na wazazi wako wanakutegemea. Umefukuza kazi, una kazi tena. Watoto kwa mama ashazoea kila kudini na mkate, mkate haupo tena. Sikiliza, ile pain anayoipitia huyo baba aliyosababisha wewe. Sikiliza, wala usihofu, hata wewe utaipitia hivyo hivyo, utaipitia hivyo mpendwa, wala usisema ah, mimi nitakwesha kufa. Hapana, hata kama kizazi chako kitapitia. Nakwambia usiwe mmoja wapo sababisha mtu akapitia maumivu. Wakati mwingine kaa kimya, ukimchongelezea nini na nani akwambia kuchongelezea utafanyika nini? Haiwezekani. Usifanye hivyo, usababishe mtu akafanya vile. Na mimi nampenda ambaye changamoto hiyo, sikiliza, amani yako Mungu anajua. Ukisoma kitabu cha Maombolezo 5, twende kidogo kitabu cha Maombolezo 5, kitabu cha Maombolezo 5. Kitabu cha Maombolezo 5 anasema baba zenu walikuwa zabibu mbichi, sasa hivi hawapo, lakini ile dhambi zao wanachukua. Maana yake ulikuwa unajua Maombolezo 5, Maombolezo, kitabu cha Maombolezo 5. Bible ni kila kitu, kuna vitu vingi unajifunza kwenye Biblia. Maombolezo 5. Yes. Yes, Maombolezo 5 mstari wa 7 nasema hivi, baba zetu waitenda dhambi hata hawako, na sisi tumeachukua maovu yao. Baba zetu waitenda dhambi na watenda dhambi, wala sisi hakuwako, lakini sisi tumeachukua maovu yao. Sikiliza, tenda mabaya utendavyo, lakini nakwambia ule uovu, hata kama sio wewe sasa hivi, kizazi chako kitapitia, kitapitia. Mpendo, usiwe mmoja sababu ya kusababisha mtu akapata pain. Tenda wema, usitende maovu. Tenda mema, unaweka wema, maana yake kuna hazina mbinguni unaweka kule. Lakini sio hivyo tu, ukiendelea kitabu utaangalia kitabu cha Ezekiel. Kitabu cha Ezekiel Biblia imeandikwa kwamba baba zetu, Ezekiel ya 18 imeandikwa pale. Baba zetu walikuwa zabibu mbichi na zile alama wapo, lakini meno amekufa ganzi. Yes. Ezekiel, kitabu cha Ezekiel kimeandika. Ngoja nikupitishe kidogo katika maandiko ujue Ezekiel 18. Yes, Ezekiel 18. Yes, hapa. Ezekiel 18 mstari wa pili nasema, je, maana yake ni nini hata mtakapotumia mithali hii katika Israeli mkisema, baba wamekula zabibu mbichi nao watoto wametiwa ganzi la meno? Pia baba zao walikuwa zabibu mbichi, lakini watoto wamekufa ganzi. Maana yake wema au baya ambao wanatendea watu, wala usihofu. Kizazi chako kama sio wewe, kizazi chako kitapitia ile pain. Nakwambia, never be the reason of someone to be pain or to be crying to this life or her life. Usiwe mojawapo. Tenda wema na Mungu wa mbinguni, hazina yako ipo mbinguni, hazina yako iko mbinguni. Hapo ni kazini. Kwa nini fanya hivyo? Biblia ukisoma kazini, ukiangalia kwamba wewe, kwa nini mtengenezee maneno? Kwa nini una mdomo kupendekeza na bosi? Nani amesema kupendekeza mapendo ndio utakuwa unafanikiwa? Nani amesema? Kitabu cha Mithali, Biblia Mithali 26. Nisome Mithali 26 kidogo. Mithali 26, nataka nifunze kitu kimoja hapa muelewe kwamba Mithali 26. Yes. Mithali 26 mstari wa 28. Yes. Mithali 26 mstari wa 28 anasema hivi. Mithali 26 mstari wa 28 anasema hivi, ulimi unenao uongo huwachukia wale waliojeruhi, na kinywa na kujipendekeza hutenda uharibifu. Unajipendekeza, kinywa cha kujipendekeza hutenda uharibifu. Unajipendekeza kwa bosi, ukaishia maneno ya kuongea, ukasema hapana, ukaanza kuongea umembea au rafiki wako, ukasema umbea kunena maneno ya rafiki yako, bosi akachukua maamuzi ya kumfukuza. Sikiliza, pain anachukua huyo mtu, ninakwambia utailipia, utalipia, utalipia. Mungu akusaidie sana wapendwa, Mungu akusaidie sana. Tenda wema, huwezi kujua the future, huwezi kujua maana naamini anwani yako Mungu anaijua. Usababisha watu wengine wakapitia ubaya kwa sababu ya tabia yako uliyotenda. Tenda wema, tenda watu wengine pata nafasi, tendea watu wema, hujui baadaye nani atakutendea kitendo chako. Lakini sio hivyo tu, kitabu cha Mithali tusome tena Mithali 25, tena 25 mstari wa 9. Yes. Mmepata changamoto ofisini kwako, kazini, sehemu mbalimbali, Wakati mwingine jitetee kama wewe, usimuingize kwenye dhambi uliyoipata au uliyoifanya wewe mtu mwingine, nao wote mkafukuzwa kazi, mkapata changamoto, mkapigwa kazi wote ukisikiliza maumivu msingizia mwenzio, mimi nakwambia utalipa. Biblia 25 anasema, Mathayo 5 mstari wa 9 anasema hivi, ujitetee na mwenzako peke yake, ujitetee na mwenzako peke yake, bali usiufunue siri ya mtu mwingine. Maandika nani amekutuma utoe siri ya mwenzako? Na fulani alisema hivi, nani kakwambia? Umepata changamoto, jitetee mwenyewe, beba msalaba wako mwenyewe. Ninakwambia Biblia imeandika ujitetee na wenzako peke yake, bali usiufunue siri ya mtu mwingine. Pengine atakayepitia nawe utaipitia. Mimi nasema tenda